Hapana shaka mtazamaji wa Kishamba TV tunashukuru sana, bado tuko pamoja kwa mwaka 2024. Jina langu ni Juma Ayo, asante kwa kufuatilia Face to Face, moja kipindi chako ambacho mara nyingi tunapata elimu ya kutosha, tunafurahia, lakini pia tunajifunza mambo mbalimbali. Leo nipo na moja ya wafanyabiashara wakubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam, Issa Tambuu kutoka katika kampuni yake ya Tambuu Motors. Yeye ndo mkurugenzi. Tumeamua tumsogeze hapa tukae kwa pamoja. Vijana wengi wamekuwa wakimuona, wengine wanakwenda pale wanapata huduma, lakini mwisho wa siku lazima tujue hawa watu ambao kwenye jamii wanafanya kazi kubwa wameanzia wapi. Kumbe wakati fulani mafanikio pia yanakuwa na hatua zake. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kumbuka kupitia Kishamba TV Instagram unatufuatilia, lakini pia kwenye YouTube yetu usiache kulike na kucomment vile vile. Mimi natumia Juma Ayo kupitia mitandao yangu yote ya kijamii ya Instagram na kwingineko. Issa, karibu sana bwana. Uko vizuri bwana?
Asante sana. Niko vizuri sana.
Nimefurahi sana kuwa na wewe. Umekuwa busy sana, mnakimbizana mjini.
Si unajua mapambano mengi sana.
Mapambano mengi sana.
Haya, mapambano mengi.
Bwana, kijana mdogo afu mzigo wa kutosha, inawezekana eh?
Unajua chochote kinawezekana duniani.
Ndio.
Ya, siku zote chochote kinawezekana duniani. Ni wewe tu vile nafsi yako inavyoamua, yani uwe vipi na ufanikiwe vipi. Hicho ndio kitu muhimu sana hapa duniani.
Vipi? Majina yako kamili, kwa sababu inawezekana ama hii ndo yenyewe ambayo inajulikana ya wazazi pia.
Mi naitwa Issa Halifa Tambuu, ndo majina yangu kabisa halisi.
Ah, okay. Okay.
Bahati nzuri watu wamenijua kwa majina yangu wenyewe kabisa.
Ndio.
Mi natumia jina hilo hilo ndo toka nizaliwe jina nalotumia, Issa Halifa Tambuu.
Tambua, okay. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mi mwenyeji wa Tabora. Mi Mnyamwezi kabisa,
Mnyamwezi kabisa, Tabora hiyo.
nimekulia Tabora, nimesoma shule ya msingi Tabora. Bahati mbaya tu sina elimu mimi katika watu ambao hawana elimu. Kwa hiyo na mimi sina elimu. Nilipomaliza darasa la saba shule ya msingi Tabora huko Kiloleni, basi nikaanza mapambano ya kutafuta.
Ndio. Ukaanza mapambano. Unayo elimu, sema elimu zimegawanyika. Hata hiyo la saba, kwa sababu hata wa sekondari na wa huko lazima apitie huko ulikofikia.
Sasa kwa sisi Tanzania unajua ukiambiwa mtu mwenye elimu, unajua ni yule mtu mwenye elimu kubwa ile ya chuo labda degree ma diploma.
Chuo ndio, degree ndio.
So unajua sasa sisi darasa la saba ukipiga hesabu uliotoroka toroka ni kama la nne ya elimu hamna kabisa.
Au sio? Lakini mawazo ya kupambana yalitokana na nini Issa?
Mimi toka nikiwa mdogo napenda mafanikio, unaelewa? Yaani nilikuwa sipendi shule lakini napenda mafanikio. Nilikuwa katika akili yangu kwa napenda sana niwe na kitu fulani, unajua kile kitu kikubwa nawaza labda nataka niwe na gari nzuri, yaani napenda kitu kizuri.
Ndio.
Kwa namna gani sasa utakipata kitu kizuri lazima uishi na ndoto zako, akili sana.
Na ndoto zako.
Akili sana. Mimi nilikuwa napenda sana mambo ya ufundi. Unajua mimi nimetokea kwenye ufundi.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mambo ya ufundi. Na kazi yangu ya kwanza kufanya mimi nikaanza kutengeneza furniture.
Ulianza kutengeneza furniture. Bado ukawa na ndoto ile ya kwamba kwenye ufundi hapa lazima nifanye kitu.
Hapo kama unakumbuka nimeanza kusema kitu chochote ni vile wewe akili yako unataka uwe nani na unataka kufanya nini.
Nini?
Kwa hiyo mimi njia yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuanza furniture.
Wapi?
Dar es Salaam sehemu moja pana aya ya.
Ulikuwa ulipotoka kule ukaja Dar es Salaam.
Sema hapo nimeenda tu mbele. Nilipotoka pale nilikaa Morogoro kidogo kwa kakaangu mkubwa.
Okay.
Kama miezi 6 7 ndo moja kwa moja nikaanza Dar es Salaam. Ndo mara ya kwanza kabisa nafika Dar es Salaam. Ilikuwa 2009.
Unakuja Dar, unatoka Morogoro.
Ndo mara yangu ya kwanza. Sijawahi kufika kabisa. Na nikifika nashangaa kabisa. Hey, hii ndo Dar es Salaam.
Sasa ulikuja kwa nani?
Hapa tumekuja na kakaangu mmoja anaitwa Kabichi, kaka yetu wa kushikia. Si unajua ukitoka mkoani huko lazima ndugu huwezi kukosa.
Okay.
Kwa hiyo unasema tena kupambana huko huko. Kwa hiyo nilifikia pale kwake, mapambano yakaanza pale.
Lakini Morogoro ulikuwa kwa kaka kabisa wa kuzaliwa.
Ya kakaangu wa kwanza kabisa kuzaliwa.
Ulimwaga vipi bwana, mimi naenda Dar es Salaam, ilikuwaje?
Nilimwaga, unajua mimi nilikuwa nilivyotoka sasa Tabora nikawa nimekaa pale kwake.
Ndio.
Mdogo mdogo, unajua mimi nimeanza kujitegemea mdogo. Sasa kukaa tu nyumbani unakuwa unajua huna kazi yoyote. Unakuwa umeshinda tu unaangalia TV, kama sasa huna akili ya kujiongeza, unaweza kukaa moja kwa moja pale. Lakini sasa mimi nikawa nashauriana naye, namuomba bana, nahitaji kufanya hichi, nataka kufanya hichi, nifanyeje? Akaniambia sasa wewe sikiliza, wewe inabidi uende Dar es Salaam, kuna mjomba wako, sasa namuita kama mjomba. Nenda kaanze pale maisha.
Maisha utaanzaje maisha?
Okay.
Ngambia huko huko mbele kwa mbele. Umeona eh?
Ukaamua sasa uje Dar es Salaam.
Kwa nikafika Dar es Salaam, nikapokelewa Ubungo, ndo mara yangu ya kwanza. Kipindi cha hata hamna ma flyover sisi tunaona.
Ndio.
Kuna matatu, nikapokelewa pale Ubungo, ndo mara ya kwanza naona Dar es Salaam. Nikapokelewa Ubungo, nikaanza maisha ya Dar es Salaam 2009, sehemu moja kunaitwa Bucha.
Bucha.
Yeah.
Okay. Na ulianza na ule ule ufundi sasa wa kuna nini?
Yeah. Tena hapo kipindi hicho nilikuwa hata sio kama najua, unajua kuna makocha unakuwa hujui, nilianza tena kujifundisha. Lakini haikuchukua muda mrefu sana nikawa nimeweza kujua hapo.
Umekujua. Kuna waliokuwa nakuelekeza pale, unawakumbuka vizuri, bado mko pamoja lakini.
Kwa mimi ni fundi mzuri. Yeah. Tuko pamoja, wengine nao wanapilika zao, lakini yeah, tuko pamoja.
Zao ndio. Pale ukafanya kwa muda gani?
Nilifanya kama miezi 8 hivi. Nikahama tena kutoka pointi moja nikaenda pointi nyingine. Pale nilikuwa mdogo pale, alafu nilikuwa mgeni, siku moja nenda kufanya kazi kwa ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoanza kama kujua jua ile kiufundi, yule ndugu yangu naye akaanza kama kuleta kamoyo fulani, si unajua siku zote yani hiyo ni kawaida, lakini kwa hiyo ikanibidi tena nitafute sehemu nyingine.
Ndio. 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 Kawaida.
Nikaenda kwa kakangu mwingine, huyu ni kaka tu wa kufikia, lakini ni mtu mzuri sana. Alikaa na mimi kama mtoto wake. Unajua mtu anakaa nawe kama mtoto eh. Kwa hiyo alikaa na mimi kama mtoto. Katika moja ya watu ukiniuliza alichangia namna gani kwenye maisha yako, lazima nitamtaja huyo bwana, anaitwa Shafi kakangu.
Ndio. Chef, okay, yupo
Yupo mpaka leo yupo, na namuomba sana Mwenyezi Mungu ampe mambo mazuri mazuri yawe upande wake, kwa sababu alinilea kama mtoto wake, kanikaribia kwa miaka 2.
kabisa. Kama kijana wake kabisa.
Na ndio sehemu ambayo nilipopatia mafanikio kabisa, yani ya kuweza kupanga chumba, siku kununua godoro, kupata hata 300,000, 400,000.
Okay. Ndio. Ndio. Yeye alikusaidiaje?
Cha kwanza unajua sasa nilikuwa tayari na uelewa wa ufundi kidogo
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika pale kwake akawa ananilipa sasa. Unalipa 12,000, 13,000 ukifunga kochi moja.
Okay.
Sasa kipindi hicho unajua inakuwa ni kahela kadogo, lakini ukikameki unakuwa una akili.
Ndio.
2010 hiyo tunazungumzia. Kwa hiyo ukipata inakuwa kama 14,000, 15,000, ukila labda 1,000, 2,000 unabakia na kitu kidogo unajimake.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo alinisaidia sana sana. Nikisema mtu anakusaidia unajua una appreciate unakumbuka zile fadhila za kufanyia.
Kabisa kabisa.
Kwa pale nilikaa kama miaka 2.
Ndio. Mnaishi tu pamoja pale.
Pale alikuwa na, unajua zamani ilikuwa watu wa makochi ambao hawana mtaji mikubwa, wanafungua tu kisehemu kama kiframe fulani, alafu anaweka vikochi 4 5 anaanza kuvitengeneza.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Ndio tulichokuwa tunakifanya, tunatengeneza tunauza, ikiuzwa nyingine na wanatengeneza.
Ndio, ndio.
Kwa baada ya hapo kama miaka 2 akawa amefungua branch lingine Tegeta.
Tegeta ndio.
Haya, Tegeta kwa Ndevu 2010, 2011, zamani kidogo.
Ndio.
Kipindi cha Tegeta hamna mafenicha kabisa. Nadhani kama ndo mtu wa kwanza au wa pili yule kakaangu kufungua pale lile duka.
Kufungua kule. Ndio.
Kwa hiyo nilivyohamia pale sasa nikakutana na mdogo wake, yani kakake, I mean, umeelewa, yule ya kakaangu sasa nikakutana na kaka mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama unavyojua tena unapokutana na tabia ya mtu huku ulizoea kudekezwa, huku unakutana na mtu mwingine na utaratibu mwingine.
Ndio, huko nakutana na mtu mwingine na yeye ana utaratibu mwingine.
Kwa yule bahati mbaya alikuwa ni mtu ambaye si mtu mwenye tuseme hapo tuweke lugha gani iwe nzuri zaidi. Sio mtu mwenye roho nzuri. Unajua kuna mtu duniani wana roho nzuri, kuna mtu mwingine hana hiyo.
Roho nzuri, yes. Ndio. Wale wa kukunja wale.
Kwa hiyo yule nikakutana naye kidogo ana mtihani huo. Kwa hiyo tukaa sana akanifukuza, akaona bwana hapana, kutokana na hichi na hichi mimi sitaki wewe uendelee kukaa hapa. Umeelewa? Mimi nikasononeka sana. Unajua sehemu ndo unaanza unapata riziki unajua.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye moyo lazima usononeke. Yaani unajua ndo kazi yangu, lakini sasa mtu anakuambia bwana mimi kuanzia leo hapana.
Na huko Dar es Salaam pia lazima ukumbuke pia huko Dar es Salaam. Hapana.
Jiuliza sasa nitafanya nini? Nikawasiliana naye kakaangu wa Kimara, akasema sasa mimi Issa kwa hapo yule unajua ni ndugu yangu, ni kakaangu. Siwezi kukutetea, nikitetea nitagombana kwamba kwa nini unamtetea mimi unaacha kunisikiza mimi kaka yako.
Ndio.
Akaniambia neno moja, ya.
Isitoshe na wewe sio ndugu yake kihivyo.
Yeye akaniambia kitu kimoja, akaniambia Issa anaotoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza akaizuia riziki yako ila ataichelewesha.
Ndio.
Umeelewa? Akaniambia riziki anatoa Mungu. Hakuna mtu duniani anaweza akaizuia riziki yako ila anaweza tu akaichelewesha.
Anaweza kachelewesha. Maneno mazuri kabisa ya kutia moyo.
Na mimi bahati nzuri ni mtu ambaye nimekuwa sana na dini. Yani sisi tumelelewa na dini, tunamshukuru sana familia ya wazee walitulea vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo alivyoniambia aliniingia sana kichwani, na Mwenyezi Mungu hata kwenye mafundisho yetu Mungu anatuambia baada ya dhiki inakuja faraja, fa inna ma'al usri yusra.
Faraja.
Baada ya dhiki inakuja faraja. Nikasema hapo pengine ni mtihani, Mungu ameleta, lakini una namna moja ya kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio. Kwenda sehemu nyingine.
Basi mimi nikalipokea hapo, nilikuwa na kamtaji kama milioni 2.
Ah, ulitunza tunza kidogo.
Nimetunza fedha 2011 hiyo 12. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda kufungua ki ofisi changu sasa kidogo kidogo. Unajua milioni 2 sio mtaji mkubwa kusema sasa ndo labda unakuwa kawaida tu. Nikatoka kwenda kufungua.